Shukran sana kwa kuichagua Central ya Clouds TV na asante kwa kuungana na Sia Matona kwenye chakula cha kihabari pale kwenye Rada. Umekuwa ni wasaa mzuri sana na tumeweza kufahamu mengi ambayo yamejiri kote ulimwenguni. Na sasa Ali ndo ule wasaa sasa.
Kabisa.
Kabisa nini?
Yes, yapo mengi ambayo tutayazungumza hii leo kwenye tochi ya Central ya Clouds TV, na ukiwa sehemu ya mjumbe wetu mkubwa sana kwenye hili. Na hii leo kwenye tochi hapa tunaye Ignas Mpunga ambaye kimsingi yeye ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG, na hii leo tunakwenda kuyazungumza kuelekea yale maadhimisho ama kile kilele cha miaka 85. Miaka 85 ni miaka ya mzee huyo, sasa anaitwa babu na pengine ana vitukuu vingi sana nyuma yake, lakini mpaka hii leo TAG wapo wanaendelea kutoa huduma ambayo inastahili pia kwa watu wengi zaidi. Na kama ambavyo nimekuambia awali ya kwamba tunaye hapa mchungaji kiongozi Ignas Mpunga, tutapiga naye mastori mengi sana. Na wewe pia ni mjumbe na tunakaribisha kwenye kitivo uketi. Mimi nakuambia kaa kitako, najua hujui lakini utajua atakaposemezana. Stories zinaanzia hapo, soga tunasema. Karibu sana mchungaji.
Kabisa.
Nashukuru sana Bwana Ali, asante sana dada Aziza.
Habari za TAG?
TAG ni kwema, tunamshukuru Mungu na tumekaa katika mkao wa kumtazamia Mungu na mkao wa shukurani, kumtukuza Mungu kwa yale aliyotufanyia kwa miaka 85.
Na tano. Yeah.
Ya
Sawa, miaka 85 ni miaka mingi ambayo wewe umeikuta, mimi na tuseme hapa wote tuliokuwepo tumeikuta.
kabisa.
Historia pengine umeisoma, umehadisiwa. Tupitishe kidogo kwenye kipindi cha miaka 85. Ilikuwa ni ya panda shuka ya namna gani kwenye kutoa huduma kwa waumini?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu. Niseme kwa niaba ya babangu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye alifika mahala akaona ni vizuri tukawa tunaazimisha kila baada ya miaka 5 kuadhimisha kumshukuru Mungu kule alikotutoa.
Okay.
Na maadhimisho haya ni ya tatu. Tulianza maadhimisho ya miaka 75 pale Mbeya na ilifanyika vizuri, yalifana sana. Ya miaka 80 yakafanyika pale Arusha, na sasa ya miaka 85 yanafanyika hapa Dar es Salaam. Tunasema tunamshukuru Mungu kwa sababu miaka 85 sio michache.
Kabisa.
Kabisa ni mingi.
Na kanisa letu lilianza mwaka 1939 pale Mbeya Igale, na lilianza actually wakiwepo wakoloni ambao walikuwepo missionary. Missionary mmoja anaitwa Paul Dia ambaye alikuja kufanya missionary huku akaanzisha pale kanisa na baadaye akalileta likawa chini ya viongozi ambao ni wazawa. Sasa tumeshuhudia mabadiliko ya viongozi wazawa ambao askofu wetu wa kwanza anaitwa Emmanuel Lazaro ambaye aliongoza kwa muda wa miaka ya kutosha kuanzia mwaka ule wa 67 alipokuwa amepokea hapo. Tunamshukuru Mungu sana, ameongoza miaka yake ya kutosha, lakini Bwana akatupa tena kiongozi mwingine ambaye anaitwa askofu, ni marehemu sasa, Emmanuel Mwanisongole, na baadaye mwaka 2008 Mungu akatuinulia jemedali ambaye ni Dr. Barnabas Mtokambali ambaye yuko mpaka sasa. Na katika kipindi cha miaka 85 tumeshuhudia mambo mengi sana, mabadiliko mengi sana, washirika wakiongezeka. Sasa hivi tuko 1,900,000 na kutoka kwenye sifuri washirika kama wawili watatu hivi. Sasa hivi tuko 1,900,000 tunaelekea milioni 2. Makanisa yameongezeka, yako zaidi ya 15,000 kabisa.
Tanzania nzima.
Wachungaji wamekuwa wengi zaidi ya 15,000 Tanzania nzima hii. Na tulianza mtindo wa majimbo. Sisi kanisa letu limegawanyika katika kama mikoa hivi majimbo. Mwaka 1978 ndio kanisa hasa lilianza rasmi na mfumo wa majimbo, na tulianza majimbo 4, lakini tunapozungumza hivi leo tuna majimbo 71.
Sawa, hivi mchungaji, wakati unaelezea ongezeko la makanisa, ongezeko la wachungaji, utanisahihisha kama nitakuwa siko sawa. Kwa lugha rahisi naweza nikasema hii huduma ya kumtumikia Mungu ni sehemu ya ajira.
Kumtumikia Mungu sio ajira. Kumtumikia Mungu ni wito, sio ajira.
Okay.
Ni wito, kwa sababu huwezi kumlipa mchungaji. Kwa mfano, Mchungaji anafanya kazi ya kukuombea ukiwa unaumwa, anafanya kazi ya ushauri ukiwa na matatizo, anakuja kukutembelea. Unaweza kumuona ni daktari, unaweza kumuona ni mwanasheria, unaweza kumuona anafanya kazi kubwa sana. Na msingi wa kazi hii ni wito, sio ajira.
Okay.
Sio ajira.
Miaka 85 na mimi nilikuwa ni panda shuka nyingi sana. Mlipoanza na naamini na wapo ambao wakati TAG inaanzishwa katikati wamefika, wameona hebu na sisi tutoke twende tukatoe huduma kwa mlengwa mwingine. Watu wa aina ama sampuli hii huwa tunawatafasiri vipi? Wamekosa pengine ama wameona kwamba sehemu waliopo wanakosa baadhi ya vitu ambavyo wanaamini kabisa ni vya kupeleka sehemu nyingine, ama ni vipi?
Sasa hili jambo bahati mbaya au nzuri hatujawahi kuwaita sana wale waliokuwa wanatoka. Mimi kwanza niseme, mimi binafsi kama mchungaji wa Tanzania Assemblies of God, ninaipenda kanisa letu kwa sababu lina mfumo mzuri sana. Mfumo wake hauna mtu mmoja anayetawala kila kitu. Tunaye askofu wetu mkuu, tunaye bodi yake ya kamati kuu, tuna maaskofu 71 ambao wanatengeneza kamati ya halmashauri kuu, lakini tuna maaskofu wa majimbo wale wanakuja kutawala jimboni na section pia. Kwa hiyo naipenda kimfumo wake. Mfumo wake, katiba yetu imekaa vizuri kirafiki na kusaidia kila mtu. Sasa inapofika mahala mtu anasikia anataka kutoka, hatuwezi zuia mtu kutoka. Kwa sababu kutoka kuna staili nyingi za kutoka.
Oh, yes.
Moja, wengine wanaweza kusema wameitwa wito tofauti. Hatuwezi kukataa mtu kutoka aliyeitwa wito tofauti, ila tunataka tu aage akiweza, ili yanapomshinda arudi tena. Lakini wengine wanatoka kwa sababu ya kiburi, wanatoka kwa sababu ya uasi tu. Wameamua kuwa waasi. Kuna mambo labda wameshawishiwa, kuna promising nzuri huko mbele, kuna vitu vizuri huko, wanaamua kutoka. Hatujui kwa nini wanatoka. Lakini nataka niseme Tanzania Assemblies of God ni kanisa zuri sana ambalo huwezi kuafford kutoka.
Wakati tunaendelea kupiga stories za miaka 85, hiki kitu nikasema nisipokuuliza nitakuwa sijajitendea haki. Ulimwengu wa sayansi na teknolojia ni ulimwengu ambao unahusisha vijana, wazee, makundi rika yote, lakini unakuja na vitu vingi sana ambavyo tunavishuhudia kwa karne hii ya kwetu. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la manabii na mitume, ukiwa ni mchungaji mkuu na kiongozi wa dini. Neno la Mungu linasema nini kwa zama hizi, kwa kizazi hiki, katika hii taswira tunaiona ongezeko la manabii na mitume limekuwa mingi mno, tunashindwa, waumini tunashindwa kuelewa nini tufanye, makelele yamekuwa ni mengi sana.
Nashukuru sana kwa swali hilo zuri. Ni kweli kuna ongezeko kubwa sana la manabii na mitume, na sisi wenyewe pia tunapoyaona haya, actually Biblia inasema nyakati za mwisho hizi watu wengi watakuja, manabii wengi wa uongo watatokea, mitume wengi wa uongo watatokea. Hizi ni siku za mwisho. Sisemi wote ni wa uongo, maana mitume pia wapo wa kweli, ila sio, usijiite mtume kuanzisha kazi kwa kaa mjini. Mitume ni watu ambao wanaondoka kwenda kuanzisha kazi mpya sehemu ambayo haijafikiwa.
Kabisa.
Wakishaenda huko kazi kisimama, wanaondoka kwenda sehemu nyingine. Lakini tumesikia watu mitume wengi wanajiita mitume wako mjini, wanakula chips kuku, wanakula nini. Unanielewa eh?
Yes.
Sasa tumegundua watu wengi sana hasa wanaofanya hizi kazi za manabii za mitume ni watu ambao wanasukumwa na tumbo lao. Wanachaji watu vitu. Hawajali hali ya washirika. Hawajali mtu anaendeleaje. Yaani nimetokea mtafaruku. Mfano unatoa unabii ambao unamgombanisha mtu na familia yake, mtu na ndugu zake, mtu unamdhalilisha mtu. Hiyo sio Biblia. Biblia iko hivyo. Kwa tumegundua watu wengi na wimbi hili linalotokea la kuvuta watu, kuwauzia vitu, si makeki au si manini manini. Nadhani mimi kwa kusema ukweli, hawa watu wangebadilisha tu jina la mitume na manabii Wanajiita wafanyabiashara, kwa sababu wengi nadhani wanatafuta kujilisha na kujinufaisha tu.
Njaa.
Ni njaa tu inasumbua, ni njaa inasumbua
Okay.
Mchungaji, tunaelekea kwenye kusherehekea maadhimisho ya miaka 85, sio padogo kama tulivyosema hapo awali.
Mm.
kabisa.
Lakini hapa tunasema TAG Mountain of Glory International kuelekea siku ya maadhimisho. Tutarajie hii international tutakuwa tuna ugeni pengine kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu tayari tushatuambia kutoka sifuri mpaka hapa mlipofika si padogo. Tutarajie ugeni kutoka mataifa mengine kuelekea kilele.
Mimi nashukuru sana. Mimi labda niseme kwamba tutakuwa na maadhimisho makubwa mazuri na ya ajabu sana. Tumejipanga kweli kweli, tumejipanga kweli kweli.
Sio mchezo.
Mhm.
Tuna watu kutoka maeneo mbalimbali.
Mm.
Tuna wageni kutoka Marekani, kuna wageni kutoka nchi nyingi za Afrika. Tuna rais mstaafu wa Benini, nafikiri anaingia kesho alfajiri.
Okay.
Tuna viongozi wengine kutoka Ivory Coast, wengine nchi jirani hapa, marafiki. Tutakuwa na maaskofu pia kutoka CPCT, makanisa ya Kipentekoste, ambaye askofu wetu mkuu sisi ndio mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania, maanake ni mchungaji wa makanisa yote ya Kipentekoste, niseme hivyo kwa sasa hapa nchini.
Mm. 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 Mm.
Kwa tutakuwa nao hao, tutakuwa na watumishi mbalimbali, tutakuwa na viongozi wengi pia wa serikali yetu hii nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo litakuwa ni tukio kubwa la kimataifa
Mhm.
Wow.
ambalo natamani, kwa sababu najua mtakuwepo, mtashuhudia tukio kubwa sana la ajabu ambalo na niseme halijawahi kutokea kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai.
Kabisa. Kabisa. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna mtu anatazama sasa hivi akubahatika kuwepo kwenye maadhimisho ya miaka 75, akuwepo kwenye maadhimisho ya miaka 80, sasa hivi tunaenda kwenye maadhimisho ya miaka 85. Kitu gani ambacho tunasema jamani, 75 kilikuwepo, 85 kikazidi, I mean 80 kikazidi, 85 kitakuwa bora zaidi, ambacho wewe mwenyewe unasema yo, nikifika pale nitakuwa natamani sana kukiona.
Mm.
Nadhani jambo kubwa ambalo natamani watu waelewe, msingi mkubwa wa maadhimisho haya ni kumpa Mungu utukufu. Tulimpa Mungu utukufu mwaka 75 tulipofikisha, tulimpa Mungu utukufu tulipofikisha miaka 85, tunaenda kumpa Mungu utukufu kwa viwango vikubwa zaidi mwaka huu 85.
Mm. Mm.
Tulivyokuwa 75 80 sivyo tulivyo leo.
Okay.
Mm.
Kimiundo mbinu, ukuaji mbalimbali, maandalizi, kwa sababu vitu vinakuwa. Na kawaida unapoanza tukio moja la pili lazima ujievaluate.
Mhm. Mhm.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima tuboreshe yale ambayo yalikuwa kule nyuma hayapo.
Mhm.
Mimi niseme hivi, kuna mambo makubwa sana kwa wale ambao walihudhuria miaka 80 watakuja kukutana na vitu vikubwa, lakini sana sana ni uwepo wa Mungu na mioyo yetu iliyojaa shukurani kumrudishia Mungu tukufu kwa kila alichotufanyia kwa miaka 85.
Mm. Mhm.
Maana haikuwa rahisi.
Mhm.
Kabisa.
Bwana ametukuza kila maeneo.
Mhm.
Huu si uchumi, si maeneo ya kijamii, si maeneo ya huduma mbalimbali.
Mhm.
Tumemwona Mungu akitusaidia sana.
Mhm.
Kwa hiyo waje wategemee uwepo mwingi wa Mungu, lakini waje na moyo wa shukurani wa kumtukuza Mungu aliye hai.
Sawa, mimi natamani kufahamu kwenye nafasi ya kijamii umeitaja hapo, wakati tunaelekea hii miaka 85, TAG na ushirika wake wa kuhakikisha wanajiweka karibu zaidi na jamii, nini ambacho mnakwenda kukifanya?
Yes. Well, tunamshukuru Mungu kwanza, niseme kimfumo, lakini pia niseme kitukio.
Mm.
Kimfumo, kanisa letu la Tanzania Assembly of God limekuwa linaigusa jamii vya kutosha.
Mhm.
Tumejenga shule, tuna shule zetu nzuri tu za sekondari.
Mm.
Tuna shule kama 6 ambazo zinamilikiwa na idara zetu za Tanzania Assembly of God, lakini tuna shule kutoka kwenye makanisa binafsi binafsi ambayo yanahudumia jamii.
Mm. Mm.
Mungu ametupa neema, vimechimbwa visima maeneo mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani, na jumla ya visima karibu 198 vimechimbwa kwa miaka hii 16.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu ametusaidia pia kuwa na vituo vya Compassion kama 94 kwenye makanisa 94.
Mm.
Tulikuwa tunahudumia makanisa familia isiyojiweza na watoto zaidi ya 20,000 na maeneo mbalimbali ambayo tumeyagusa.
Mhm. Mhm.
Lakini ambacho kikubwa pia kinanigusa mimi hapa nilipo kwenu, mimi ni mkurugenzi wa taifa wa huduma ambayo inagusa waraibu wa madawa ya kulevya, watu ambao wanasumbuliwa na madawa ya kulevya, watu ambao wanasumbuliwa na tabia korofi hatarishi za kujiuza, pombe na watu waliokataliwa kwenye jamii.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Hao watu pia sisi kanisa la Tanzania Assembly of God tunahusika nao bila kujali dini wala itikadi zao, na mimi ndio mkurugenzi mkuu wa hiyo huduma hapa Tanzania, na
Unahusika nao bila kujali dini wala itikadi zao. Mhm. Okay.
Okay.
Wengi sana. Kwa hiyo hiyo ni kwa habari ya mfumo, lakini kwa habari ya maadhimisho haya, maadhimisho tumeanza nayo toka mwezi wa 3.
Mm.
Mm.
Tumeanza kwa makanisa, kwa idara zetu za kitaifa. Mimi nilikuwa Zanzibar na idara zingine nyingi walikuwa wanafanya mikoa mbalimbali.
Mm.
Na katikati ya maadhimisho yale tuna matukio tunayagusa jamii.
Mm.
Tumeenda kwenye mahospitali,
Mm.
Mm.
tumeenda kwenye magereza, tumeenda maeneo mbalimbali.
Wow.
Tulipohama kwenye kanisa la mahali pamoja tumefanya kwenye section pia. Tumetoka kwenye section tumefanya kijimbo.
Mm.
Mhm.
Na kila maadhimisho tumefanya kuigusa jamii.
Mhm.
Mm.
Na hata maadhimisho haya ya taifa nayokuambia wewe tunayokwenda kuyafanya, tayari tumeshachimba visima shule nyingi sana hapa Dar es Salaam.
Mhm.
Okay.
Tuchimba tayari visima vinatoa maji. Kwa hiyo hatufanyi tu ili kumtukuza Mungu, lakini pia tunasema Mungu asante kwa kuigusa jamii yetu pia ya Tanzania.
Mm.
Lakini hata hivyo sisi wachungaji
Mhm.
Mm.
kila siku tunaisaidia serikali yetu kwa kushughulika na tabia hatarishi za watu
Kabisa. Mhm.
Kabisa.
makanisani.
Mhm.
Mkurugenzi, mchungaji, nimeenda na hii ya mkurugenzi kwa sababu ya hiki ulichokuwa umesema cha watu ambao wanakuwa wanapitia changamoto ya madawa ya kulevya na mazingira hatarishi.
Ndio.
Mm.
Lakini hapa umeniambia idadi kubwa ya wageni ambao tutawapokea. Na angalia eneo gani litatosha kwa ajili ya shughuli hii, mchungaji.
Wow.
Mhm.
Tunamshukuru Mungu kwa serikali yetu nzuri, imetupa eneo zuri la uwanja wetu wa Uhuru pale.
Mm.
Mm.
Wow.
Tutakuwa hapo, na hata hivi jioni nilikuwa pale, maandalizi yanaendelea vizuri sana.
Mm.
Na katikati ya wiki hii tumechagiza na matukio makubwa makubwa kama matatu hivi.
Mhm.
Mhm.
Tukio la kwanza linaendelea pale Mwembe Yanga, hata leo linahitimishwa kesho, mkutano mkubwa sana wa Injili
Mm.
Mm.
Mhm.
wa kihistoria wa SOS unaendelea pale, na watu wengi wanaokoka, watu wengi wanafunguliwa pale Mwembe Yanga.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo tuna kongamano la kihistoria la vijana wote Tanzania pale uwanja wa Uhuru kuanzia asubuhi
Mhm.
Mm.
saa 2 mpaka saa 8 tuko pale, alafu baadaye tunahamia uwanjani.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo huo pia tuna baraza la utendaji wa askofu na kamati zao na wakurugenzi, tuko tunakutana hapa Dar es Salaam.
Mhm.
Mm.
Alafu sasa ndio tuna tukio lile ambalo litafanyika kwenye uwanja wa Uhuru.
Mhm.
Itakuwa ni tarehe ngapi tena? Maana mpaka uwanja wa Uhuru hiyo sio mchezo. Hapo sio viatu virefu, hapo watu tuvae raba nini?
Uje vizuri yani.
Tarehe ngapi tupitishe mchungaji?
Kilele chetu ni tarehe 14 ambayo ni Jumapili ijayo, na ukweli tunaanza mapema, na naomba msikilizaji ambaye mtazamaji unayenifuatilia huko uliko, jiandae mapema sana,
Mm. Mhm.
Mm.
kwa sababu tunafungua milango ile, watu wanaanza kuingia kuanzia saa 11.
Mm.
Mhm.
Saa 11 alfajiri wanaingia pale mpaka saa 12.
Alfajiri. Mm.
Alafu saa 12 tunaanza maandamano makubwa sana, tutakuwa tunatokea huko Duse.
Mm.
Tunamshukuru Mungu. Saa 12 tunaingia uwanjani pale.
Mm, mm.
Sherehe zetu zinaanza pale kuanzia saa 12. Wewe ulioko huko mbali, naomba kuanzia saa 11 huo umefika pale, maana usije ukapitwa na utamu na mambo mazuri yanayoendelea pale.
Kabisa.
Mhm.
Kabisa.
Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri kuanzia hiyo saa 12, tutakuwa na maandamano, tutakuwa na uimbaji, tutakuwa na hotuba, tutakuwa na salamu kutoka mataifa mbalimbali na viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
tutakuwa nao pale mpaka kufika kwenye majira ya saa 8 kasorobo tutakuwa tumemaliza kwa kishindo kikubwa sana. Kwa hiyo habari ya kututosha sehemu,
Mhm.
Mhm.
tutajaza sana ule uwanja wa Uhuru.
Kwa kweli uwanja utajaa sana.
Mhm.
Ni tarehe 14 siku ya Jumapili, tunakutana kusherehekea miaka 85 ya TAG Mountain of Glory International, ambapo mchungaji katupitisha kabisa kwamba wageni tunao wengi kutoka nje, ndani na nje ya taifa hili,
Amen. Amen.
Kabisa.
lakini viongozi mbalimbali wa serikali pia watakuwepo kwenye hili tukio ambalo ni kubwa sana. 11 alfajiri pale uwanja wa Uhuru, milango itakuwa wazi tayari kwa ajili yako.
Amen. Lakini naomba niweke sawa hapa.
Mhm.
Kanisa la Mountain of Glory International ni kanisa linalochunga mimi.
Mhm. Mhm.
Liko pale Mbezi Afrika.
Hiyo ni wewe sasa.
Hilo ni local church.
Mm.
Lakini kanisa letu linaitwa Tanzania Assembly
Assemblies of God.
Assembly of God.
of God.
Mm.
Mhm.
Mimi nishawahi kuhudhuria jambo lao moja, sikumbuki, miaka miwili iliyopita, mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Watu walikuwa wengi kwelikweli pale Dodoma na mambo yalifana.
Mhm.
Kwa hiyo hii ya Jumapili ya tarehe 14 hii mpaka uwanja wa Uhuru, tutegemee jambo kubwa sana.
Mm.
Lakini kati ya kitu ambacho natamani kukifahamu, ushiriki wa vijana katika huduma hizi za Mungu kwa kipindi hiki ni kubwa kwa kiasi gani, hususan kwa TAG, ushiriki wao kuja utayari, kwa sababu vijana ndio idadi kubwa.
ya watu duniani, zaidi ya 70%. Na tunaamini wao ndio waleta mabadiliko makubwa zaidi. Kama ni uwakilishi wa Mungu, basi wao ndio sisi kwa ujumla, ikiwemo na mimi, tuwe wa kwanza. Ushiriki wa vijana ukoje?
Nipende kusema ushiriki wa vijana ni mkubwa sana, maana hata mimi bado ni kijana.
Kabisa. Bado kijana.
Na niko hapa nahamasisha vijana wenzangu na kuhakikisha ushiriki unakuwa mzuri.
Kabisa kabisa. Mm.
Tuna kongamano kubwa la vijana hapo ambalo
Na tunaelekea siku ya vijana tarehe 12 mwezi wa 8.
Lakini vijana wamehamasika kwa kweli. Tuna kongamano kubwa la vijana, na ukiangalia pia hata makanisani sasa hivi wengi ni vijana. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya moyo wa askofu wetu, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, anapenda sana vijana na ameandaa tukio maalum sana katikati ya maadhimisho haya kuwaambia vijana ndio mna nguvu, vijana mlipokee kanisa.
Mhm.
Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa sababu vijana tumepewa kipaumbele ndani ya kanisa hili.
Okay.
Na hata unaniona mimi hapa ni kijana, niko namwakilisha askofu mkuu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa sauti hii nawaita vijana wote kokote mlipo, njoeni tusikie mahusia mazuri kabisa ambayo baba yetu askofu mkuu atayatamka, lakini pia tushirikiane na kanisa lote la nchi kwa kumshukuru Mungu kwa miaka hii 85 ambayo Mungu ametupa kuitimiza kama kanisa letu la Tanzania Assemblies of God.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa kumalizia, umetaja vijana hapa na umesema mchungaji anawaambia vijana kwamba nyinyi ndio wenye kanisa. Hapa katikati kulikuwa kuna lile wimbi na ilienda sana mitandaoni la vijana kuita wachungaji dadi dadi dadi.
Mm.
Wewe mtazamo wako kwenye hili likoje?
Unajua ni vizuri kwenda na kizazi, kwenda na kizazi.
Mm.
Kuna mambo ambayo zamani ilikuwa kwetu ni mageni kidogo, lakini kizazi cha sasa kuita neno dadi, dadi ni mtu ambaye anamheshimu, na mchungaji wake wa kiroho ni baba yake wa kiroho, ni mchungaji wake wa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Sioni shida sana kwenye context ya vijana wa sasa hivi anapoita dadi, ikiwa wana nia njema ndani yake.
Mm.
Ila wewe kijana wa zamani sasa ukianza kuitafsiri dadi ya sasa hivi itakusumbua, itakusumbua.
Kabisa.
Lakini kwa sababu sasa tumeshajua ni kizazi kimebadilika,
Mm.
Yes.
ndivyo kilivyo. Kwa sababu kwa mfano kizazi cha sasa neno I love you, nakupenda baba,
Mm.
Kawaida.
nakupenda nini, yani it's very normal, ni kawaida.
Kawaida.
Lakini zamani ukisema, hata tukikuta kwenye simu unasema unampenda baba, sijui nini,
Mtihani kidogo.
Kesi hiyo.
hiyo ni kesi. Lakini kwa nini mnapozidi kwenda, watoto wetu siku hizi wanatuchumwa, daddy, nakwenda shule, daddy
Eh.
I love you daddy.
I love you. Sasa hawa watoto ndio wanaokua na wanakuwa kwenye kizazi hicho na wanaingia kanisani. Sisi tunachosema tu kwanza watunze utakatifu. Lakini kama ile dadi inatoka moyoni na ina nia njema, mimi naiunga mkono, sina shida nayo kabisa.
Mm. Mm.
Lakini hata hakutokuwa na utofauti wa aina ya mahubiri kutokana na kizazi.
Sasa hapa lazima tukae vizuri.
Mm.
Biblia haibadiliki kwa sababu ya kizazi.
Kabisa.
Ukweli unabaki ule ule katikati ya kizazi, lakini njia za
Oh, yes.
Ya uwasilishaji.
kuwafikia watu ya uwasilishaji itabadilika kwa sababu ya kizazi cha zamani. Hatukuwa hata na TV nzuri hivi kama Clouds, umeelewa?
Mm.
Ni kweli.
Hata simu ndio tulikuwa tunaandika barua, utakapojua hali yangu mimi ni salama,
Kufika wiki moja mwezi.
Mzima wa afya hujambo?
hofu yangu kwako, alafu inafika siku 7 zumuni la barua hii. Sasa hivi tuchap kwa WhatsApp, huko fiti safi, tunaweka WhatsApp, tunaonana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mabadiliko ya kizazi lazima tuyakubali, mabadiliko ya teknolojia lazima tuyakubali, lakini tusichuje kiwango vya kibibilia na viwango vya neno la Mungu kwenye maisha yao.
Tumemaliza. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tunabadilisha
Asante sana.
Mm.
methodology za kuwafikia, lakini Mungu tunayemleta ni yule akiwa mkamilifu kabisa kabisa.
Mm. Kabisa.
Asante sana Mchungaji Ignas.
Mchungaji, time yetu ndio hiyo, tunaenda kufikia ukingoni, tunaenda kuweka nukta. Chochote ambacho nataka kuzungumza na watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, wakati ndio huu.
Ninapomaliza naomba nitoe wito. Makanisa yote ya Dar es Salaam na Pwani, majimbo yetu yote 6, natoa wito na watu wote wa mikoa ya jirani mnaosikia na mnaonitazama, hamjachelewa bado. Njoeni pamoja tujumuike, twende kumwabudu Mungu na kumshukuru Mungu pale kwenye viwanja. Na leo nimetokea na sare hizi, niwasisitize huko ndugu zangu wapendwa, sare zetu kama tulivyo, vitenge vyetu vya maadhimisho, t-shirt zetu nzuri kwenye idara zinapatikana, t-shirt na rangi za idara mbalimbali. Naomba tuvae.
Sare, tutokee tukiwa tumetoka vizuri, tuje na mioyo ya shukrani, tumtukuze Mungu aliye hai. Lakini naomba kumbuka kuwahi, muhimize na mwenzako, njoo na jirani yako, usije peke yako, njoo tumwadhimishe Mungu pamoja.
Kabisa.
Najua ule uwanja hautatosha, lakini tutajaribu kuadjust ili tuweze kutosha.
Kabisa.
Karibuni sana, karibuni sana Watanzania wenzangu, karibuni sana viunga vyote vya Dar es Salaam. Tuwai saa 11 alfajiri, milango inafunguka, 12 tunaanza juu ya alama, na Mungu anatusaidia mahali pale. Na nikuhakikishie utabarikiwa, utainuliwa katika jina la Yesu. Majina yangu niwakumbushe pia, ninaitwa Reverend Ignas Mpunga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Mountain of Glory International pale Mbezi Africana, lakini pia ndiye mkurugenzi wa huduma ya Teen Challenge hapa Tanzania.
Asante sana mchungaji.
Asante sana.
Mimi naitwa Ziza Malik.
Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo kuna jambo, lakini neno shukrani ni maji mengi sana kwenye bustani ya naomba.
Kabisa kabisa, na tunaweka nukta kama hivyo leo kwenye Central. Tumebarikiwa sana leo, lakini msiache pia kuhudhuria maadhimisho hayo ya miaka 85. Siku mwema, weekend njema pia, inshallah tutakutana Jumatatu.
Hivi ndo tunaenda weekend eh? Tujiandae jamani na CRDB Bank.
Basi tuwape sauti moja kwamba askofu wetu Dr. Barnabas Mtoka Mbali anawakaribisha wote.
Amin, amin.
Kabisa.
Karibuni sana. Tunawatakia weekend njema. Mahali pa kwenda weekend hii kabla ya Jumapili, kesho asubuhi, kama wewe ni kijana, njoo pale Uhuru. Kuna mambo makubwa yanatokea pale.
Kabisa.
Alafu jioni njoo Mwembe Yanga, kuna mkutano wa ajabu pale unatokea. Jumapili tunamalizia pale.
Kabisa.
Kabisa, mabaraka yatakuwa ni mengi sana kwa ajili
Nawatakia weekend njema.
Amin, amin.
yako.
Amen, amen. Asante sana.
Tunakutakia usiku mwema. Bye.
Mungu awabariki sana.
Mungu akipenda Jumatatu.
Thank you.
Kabisa.